Ya, nimefika hapa airport kwa ajili ya kumpokea msanii mwenzangu. Ni msanii ambaye anaitwa na kampuni yangu ambaye namleta mimi mwenyewe kama mkurugenzi wa kampuni zangu. Anaitwa John Kay na anatoka Australia. Namleta kuja kufanya filamu yangu mpya ambayo inaitwa Mkono Mtupu. John Kay ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa na ana project kubwa nyingi amefanya, lakini kubwa zaidi amefanya project kubwa sana Van Vicker ambayo inaitwa Cops Enemy ambayo itasambazwa dunia nzima. Kwa hiyo nikasema huyu ni mtu sahihi kwa kipindi sahihi mimi kupambana naye au kuambatana naye kuweza kufika hatua ambayo anaihitaji. Kampuni yangu haijawahi kumtoa msanii nje ya Tanzania, na vile vile katika historia ya industry ya filamu hakuna msanii yoyote aliyewahi kumtoa msanii kutoka Australia kumleta Tanzania. Duma ni mtu wa kwanza. Kwa hiyo kwanza ni msanii ambaye anajua anachokifanya, sio msanii labda underground, ni mstaa mkubwa Australia na anafanya movie kubwa, na si kufanya tu za watu, za kwake. Yeye mwenyewe ana invest na ana management kubwa sana kule Australia. Kwa hiyo naamini kuna hii story ambayo ya Mkono Mtupu tukifanya tutatoa industry ya filamu hapa kuipeleka sehemu nyingine, na tutamtoa Duma hapa kumpeleka sehemu nyingine. Niwaambie tu mashabiki wa filamu, mmekuwa pamoja na sisi kwenye shida na raha. Naomba mnisupport au mtusupport watu wa filamu kwenye filamu yangu mpya ambayo inaitwa Mkono Mtupu. Namleta John Kay kutoka Australia. Nimepambana kadri ya uwezo wangu kuonyesha jinsi gani na respect wa Tanzania na mashabiki wetu. Nina madhumuni kuhakikisha industry ya filamu inasonga, tofauti na watu wanavyosema oh, industry imeshake, sio imeyumba. No, industry ipo, inaishi, itaendelea kuishi.